Ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Leo katika bunge letu la watoto la mwaka 2018, mjadala wetu utahusu haki za watoto, wajibu wa watoto na mambo yote yanayohusu watoto. Katika kuwasilisha hoja, mbunge unatakiwa kutumia dakika zisizozidi 5. Na mbunge mwenzio anapowasilisha hoja hutakiwi kusimama na wala kufanya vurugu yoyote. Karibuni waheshimiwa.
Ningeomba kumkaribisha Mheshimiwa Elena Reginald kutoa mchango wake kutoka jimbo la Kinondoni.
Mheshimiwa Spika, watoto wana haki ambazo wanastahili. Watoto wanastahili kupata haki na uhuru sawa na watu wazima. Haki zenyewe zimeainishwa katika sheria ya watoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, watoto wana haki ya kuishi na kuheshimiwa, kupumzika, kuwa na uhuru wa mawazo, kupata matibabu, elimu na makazi bora kutoka kwa wazazi au walezi wake au taasisi yoyote ambayo inahusika na uangalizi wa mtoto. Mheshimiwa Spika, watoto wengi wa kike hupata mimba za utotoni wakiwa njiani kwenda shule kutokana na umbali mrefu wa kutoka nyumbani hadi shule. Wakiwa njiani wanakutana na vishawishi vingi vikiwemo lifti na kadhalika. Mheshimiwa Spika, pia mimba za utotoni hutokana na wazazi kuthamini mali kuliko watoto wa kike kwa kusema kwamba mtoto wa kike hatakiwi kusoma. Mheshimiwa Spika, na anatakiwa kukaa nyumbani na kutafutiwa mwanaume wa kumwoa ili wazazi wapate ng'ombe na mali nyingine. Mheshimiwa Spika, muda mwingine wazazi hawapeleki watoto wa kike shule na watoto wa kike huishia kwenye sehemu za starehe. Mheshimiwa Spika, wazazi wakija kuulizwa kwa nini mtoto wenu haendi shule, wanasingizia kwamba sina ada wala hela ya kununua chakula kukipeleka shuleni. Mheshimiwa Spika, na ni kwa nini asiweke fedha kwenye benki za watoto ili hata kama zikiisha anatoa fedha kwenye benki? Mheshimiwa Spika, ninaomba shule zijengwe maeneo ya karibu na makazi ya watu, hasa vijijini, na pia elimu itolewe kwa wazazi, walezi wetu na watoto wa kike. Asanteni sana. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha hoja yangu.
Naomba afuate Mheshimiwa Sabrina Mustafa kuchangia mchango wake kutoka jimbo la Kigamboni.
Kwa jina naitwa Sabrina Mustafa, ni mbunge kutoka katika jimbo la Kigamboni. Leo nimesimama hapa naelezea kuhusu haki za watoto. Kwanza kabisa tungependelea kujua haki ni nini? Haki ni jumla mambo yote au matendo yote kila mtoto anayostahili kupatiwa, na mtoto yote analazimika kujua haki hizo anazipata kutoka kwa kina nani na au makundi gani. Mtoto anastahili kupata haki zake kutoka kwa wazazi au walezi wanaomlea, serikali na jamii inayomzunguka. Mtoto haki zake anazipataje kwa wazazi? Mtoto anapata haki zake kwa wazazi kwa kumpenda, kumshirikisha katika maamuzi, kumpatia malazi, makazi, chakula bora na mengineyo. Na mtoto anapata haki yake katika serikali, hasa mashuleni. Serikali itoe zana bora za kujifunzia, mitaala iliyo bora ya kujifunzia kwa watoto. Na mtoto anapataje haki yake katika jamii? Mtoto anapata haki yake katika jamii inayomzunguka. Labda utakuta mtoto njiani anataka kufanyiwa kitendo kibaya na watu wasiojulikana. Wewe kama mzazi au jamii, unapomwona huyo mtoto usite kumsaidia.
Ila watu wengine wanasema kani huyu mimi mwanangu mpaka nimsaidie. Hapana, unataka usimame kama mzazi wake na kumsaidia huyo mtoto. Utakapomsaidia utakuwa umemlinda na umempa haki yake ya msingi. Ila ukikiuka, ukienda kinyume na hivyo utakuwa ni ukiukaji wa haki ya mtoto.
Kutoa mchango wake kutoka jimbo la Ubungo.
Hoja yangu ni kuhusiana na kazi ngumu. Kazi ngumu zipo kwa watu wengi. Unaweza kukuta ukaenda kiwandani au migodini ukakuta kwamba ni watoto wengi wameajiriwa. Hivi ni kwa nini watoto wanaajiriwa sehemu za viwandani? Asante sana Mheshimiwa Mbunge Naibu Spika. Asante Mheshimiwa Abduli. Naona kuna maswali.
Yule mbunge wangu hapo alisema kwamba wazazi wanawatuma watoto wao. Kwa hiyo ningependa serikali ianze kwanza kwa mzazi imkamate, afu ndio iende kwa mtu anayemwajiri.
Mbunge kutoka jimbo la Temeke. Na swali, kuna wanafunzi wengine hawahitaji kwenda kufanya kazi ngumu kutokana na maisha wanaoishi. Kimfano, mtoto mwanafunzi anaishi katika mazingira sio kwa wazazi hana mwenendo naye. Kama mama, mfano mama anazurura, hana yaani hamsaidii mtoto kishule, afu mwanafunzi naye anataka kufanya, anataka kusoma, inambidi tu akafanye kazi ngumu kama hivyo. Mimi na swali, hao watoto ambao hawana wazazi hawana mwenendo nao mnawasaidiaje?
Ningependa kumweka sawa mbunge mwenzangu hapa. Swala hilo alilozungumzia sio baya, ila kwa upande mwingine, kwa vijijini kama vijijini, sio vijijini peke yake, hata mijini kuna baadhi ya watoto nao familia kama familia inawategemea watoto. Kwa hiyo watoto inawabidi wafanye kila mbinu ili mradi kukwamua maisha yao pale nyumbani. Hivyo basi hayo ni maisha hatarishi kwa hao watoto. Je, vipi kuhusu wazazi ambao pia hawana mienendo mizuri kwa familia yao? Utakuta mtoto kama mtoto anatamani sana kukaa na mzazi wake, baba au mama, kukaa kumwambia kitu fulani mradi washauriane, lakini mama anakuwa hana muda au hana na ule utayari wa kumuuliza yule mtoto. Je, wazazi hao tunawasaidiaje watoto kuhusu wazazi kama hao?
Mbunge kutoka jimbo la Temeke. Na swali, kwa nini hao wazazi hawajajipanga mapema?
Pemba ni mbunge kutoka jimbo la Kigamboni, kwamba inasababisha kwamba wazazi kama wanavyosema hapo wanakuwa hawajajipanga kwa kutokana elimu haijatolewa kwamba wazazi wa mpango wazazi kama wazazi hawajapata hiyo elimu ya uzazi wa mpango. Ndio maana kwamba inakuwa inapelekea hivyo kwa wazazi, watoto wanakuwa wamejaa ndani, alafu kwamba kiasi kwamba mpaka wazazi wenyewe wanashindwa kwamba wasikilizeni watoto wao, watoto wenyewe wanataka nini, alafu wazazi wanakuwa hawako vizuri.
Kwa jina naitwa Shadi Osmani Sira, ni mbunge kutoka jimbo la Kinondoni. Ni kwa nini mzazi azae watoto wengi wakati anajua uwezo wake wa kiuchumi hauko vizuri?
Utakuta mzazi kama mzazi anazaa watoto wengi kutokana na kukosa elimu ya uzazi wa mpango, moja. Pili, utakuta mzazi mwingine kama mzazi anazaa hivyo, tuseme kikubwa zaidi ni anazaa watoto wengi kukosa elimu kuhusu uzazi wa mpango. Asante, nimekujibu.
Mheshimiwa Mary Steven kutoa mchango wake kutoka jimbo la Ilala.
Je, ni nini kifanyike kuzuia ubakaji wa watoto?
Ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Romeo kuchangia mchango wake kutoka jimbo la Kigamboni.
Mimi hoja yangu ilikuwa yani watoto, nilikopo naomba watoto wa kike na wa kiume wasikubali vishawishi. Maanake kuna watu wengine wanawapa watoto vishawishi, wanaambia twende, alafu ukienda kule ukishakula wanakwambia haya, wewe umekula chipsi zangu na mimi utanilipa nini? Kwa hauna jinsi, watakukamata na wataenda kukulawiti au kukubaka.
Asante sana Mheshimiwa Spika wa Bunge.
Kwa nini wazazi wanasema hivi wavulana ndo wanaruhusiwa kusoma, wasichana hawaruhusiwi kusoma? Wana kazi tu ya kupika nyumbani na kufua. Kwa sababu gani?
Ukiuliza kwa nini, utasikia mzazi akikujibu, mtoto wa kiume akiwa mkubwa anakuwa kiongozi wa familia, kwa hiyo tunamwandaa mapema. Mtoto wa kike naye akiwa mkubwa atakuwa mama wa nyumbani, kwa hiyo tunamwandaa kwa kupika vyakula, kuosha vyombo, kufua na kutunza watoto. Hiyo sio sheria ya nchi ya Tanzania. Sheria ya nchi ya Tanzania ni kuwa wote wanatakiwa kwenda shule na sio mmoja kwenda shule, kwani mtoto wa kike anaweza akasoma na kumshinda hata yule wa kiume. Kwa hiyo mimi ninachoshauri serikali ni kuhakikisha kuwa kila kijiji kinapata elimu kwa ajili ya watoto wa kike na wa kiume kwenda shule. Pia wazazi nao nawashauri kwa kusimamia elimu ya mtoto anapoenda shule. Hakikisha unakagua daftari la mtoto na kusomea alichosomeshwa shule ili aweze kujiendeleza hata atakapokuwa mkubwa, ajue jinsi yeye alivyofundishwa na wazazi wake na yeye afundishe watoto wake, ili Tanzania yetu iweze kuwa na watu ambao wanaweza wakaa watu wakubwa na wakaenda tofauti na akaenda nje ya nchi ya Tanzania. Asante.
Asante Mheshimiwa Mwantumu.
Ningeomba kumkaribisha Mheshimiwa Johari kuchangia mchango wake kutoka jimbo la Kinondoni.
Mheshimiwa Spika, ninaposema kazi nyepesi ni zile haziathiri afya ya mtoto. Mheshimiwa Spika, mtoto mwenye umri wa kuanzia miaka 14 anaajiriwa kutokana na familia yao kuwa maskini au kuwa duni. Unamkuta mtoto anaajiriwa kwenda kufanya kazi sehemu hatarishi kama vile baa. Mheshimiwa Spika, kumwajiri mtoto baa kunamsababishia ulevi na ngono, maana baa ni sehemu ya starehe au vileo, na hairuhusiwi mtoto kuuza mvinyo wa aina yoyote. Mheshimiwa Spika, naomba elimu itolewe kwa wazazi au walezi kuhusu ajira kwa watoto. Asante Mheshimiwa Spika, naomba niwasilishe hoja yangu.
Ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Shada Athman atoe mchango wake kutoka jimbo la Kinondoni.
Leo nitazungumzia kuhusu ulinzi kwa watoto. Kwanza ningependa kuongelea kuhusu ulinzi kwa watoto. Ulinzi kwa watoto ni hali ya kuwepo kwa usalama wa watoto. Mheshimiwa Spika, ni marufuku kwa mtu yoyote kumtendea mtoto kitendo ambacho kitatweza, kwa lugha rahisi tunaweza kutumia kumdhalilisha mtoto kimwili, kiakili na kiroho. Mheshimiwa Spika, kuna watoto ambao wapo chini ya miaka 18 wanazunguka maeneo ya starehe kama baa, hasa wakati wa usiku, ambapo mtoto akifika kule anakutana na vitendo ambavyo mtoto atatamani kuvifanya kama vile kunywa vileo, kuvuta sigara, ambavyo ni hatari sana kwa afya ya mtoto na akili ya mtoto. Na yote hayo husababishwa kutokana na ukosefu wa uangalizi wa mzazi kwa mtoto. Mheshimiwa Spika, naomba jambo hili lifumbuliwe macho. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha hoja. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Shada.
Ningependa kumkaribisha Shakira Saidi atoe mchango wake kutoka jimbo la Temeke.
Nimesimama hapa kuelezea jinsi mtoto anavyoathirika kutokana na migogoro kati ya wazazi wake wawili. Mtoto anawezaje kuathirika kati ya migogoro kati ya wazazi wake wawili? Unakuta wazazi wanagombana mbele ya watoto wao. Mtoto anapokuwa anaona ile migogoro, anajijengea hisia mbaya katika akili yake. Nakumbuka mtoto ana ubongo ambao unahifadhi mambo mengi. Mzazi Anapokuwa anagombana na mtoto wake, hata mtoto anapokuwa anaona migogoro kila siku, akienda shule, akikaa darasani, anakuwa hafanyi vizuri darasani kwa sababu anawaza, mimi mbona kila siku wazazi wangu wanagombana, lakini mbona wazazi wenzangu hawagombani kama wenzangu mimi wazazi wangu wanavyogombana. Kwa hiyo hiyo inaweza ikamwathiri mtoto kisaikolojia na vinginevyo. Pia mtoto anawezaje kuathirika na migogoro hiyo? Mtoto anaweza akachukua uamuzi wowote. Kwa mfano, kuacha shule na kuingia mitaani, kujiunga na makundi ya wizi, ubakaji, uuzaji wa bangi, uuzaji wa madawa ya kulevya na kadhalika. Lakini pia hapo wazazi watakuwa wameharibu nguvu kazi ya taifa kwa sababu ya migogoro yao. Mimi kama mbunge wa jimbo la Kigamboni ningependa kutoa maoni yangu kwa serikali itoe elimu kwa wazazi, lakini pia jamii na yenyewe ishughulikie, ikae na jamii yetu kwa ujumla ishauriane, lakini pia wazazi wamalize migogoro yao wenyewe, kwa sababu migogoro yao inaweza kusababisha tuharibu nguvu kazi ya taifa. Asante Mheshimiwa Spika.
Napenda kuongezea hoja aliyotoa mbunge mwenzangu ni kwamba hata mimi mwenyewe hayo mapito aliyosema nilipitia kutokana na migogoro ya familia. Ni kwanza napenda kuongelea hoja hii. Sio kwamba mtoto pale anapoona migogoro ya kwamba ndio hapa anakatisha matumaini. Hapana, inategemea na wewe mzazi. Unakuta mzazi mmoja wa pale, kimfano kama mimi hapa nililelewa na mama yangu tokea nimeishi, na cheti changu cha kuzaliwa kikuandikiwa na baba yangu. Jina langu niliandikiwa na babangu mkubwa. Lakini sikukata tamaa, haya yote migogoro niliyaona. Napenda kuwashauri kama watoto wenzangu mliopo hapa, mkiwaona watoto kama hao, kwanza mwashauri. Nilishauriwa na watu wengi ikiwemo mama yangu. Mama yangu alinilea, baba yangu alikopo anakunywa, analewa. Lakini mimi mwenyewe sikukata tamaa. Nilisonga mbele, sikuangalia nyuma. Na mwishowe nikaja nikamsamehe na haya yote kuacha. Na hivi ninavyokuambia sasa hivi, kukaa na baba sikai naye, na mama hivi sasa hivi siishi naye. Hapa nilipo ninasoma kutokana na mama yangu, lakini ninasoma kwa sababu ya nguvu kazi ya mama yangu. Na licha ya hayo yote, kuna wale mama ambao hawapendi watoto na kuna mama ambao wanalea watoto. Napenda kuishauri nchi yetu yote ya Tanzania kwamba mtoto sio kwamba ikitokea migogoro ya familia ndo anakatisha tamaa. Hapana, ukiachana na yale yote ya nyuma unaweza ukasonga mbele na kuendelea na maisha mengine. Na hivi sasa hivi ninavyokuambia, ndio kipindi na miaka 5 naanza darasa la kwanza, ndio babangu alikuja kujitokeza na kumtambua, na ndipo pale alipojua kwamba mimi ni mwanae, na ndipo pale alipoanza kunilea. Asanteni.